Mbele, kitu ya kwanza namshukuru Mungu mahali nimefika. So kitu ya kwanza mi nimeingia pale kwa nyumba, nimelala, nimesikia joto inipeleki vizuri. Mattress yangu pale ni ya spring eh. Nimenunua pale Kisau mattress, wako pale Ruiru, wanauza mattress mzuri sana. Yeye ndio ameniuzia mattress ya spring, lakini nimesikia kulala pale kumenishinda. Nikaona wacha nikuje nilale hapa Stamford Bridge. Ukiangalia hapa nyasi ni carpet, na niliwatangazia nikawambia Karen Runda nataka kupeleka Ukambani, na already imeanza kukuja Ukambani eh. Watu wa Syokimau hamuna neno, mi singeleta Syokimau Ukambani, lakini niliona Runda Karen, wacha nilete Ukambani eh. So nikaona hii blanket yangu, wacha tu, hii ni blanket yangu ya kutoka kitambo sana, ndio hata nikija nyumbani tu nakujanga najifunika. Nimelalia tu ile mattress ya spring pale nimenunua Kisau, wako pale Kisau mattress wako Ruiru, usisahau kama unataka kununua mattress ya spring kimbia pale kwa Kisau, anauza mattress mzuri sana na atakupelekea kila mahali, hata ukitaka, hata ukinunua unataka kupelekewa Eldoret, hata Eri alipie flight ifike kule Eldoret, wanauza mattress mzuri. Mattress hata ukilala unasikia kweli hiyo ni mattress, lakini si mimi imenishinda, hata kama ni mattress nikaona wacha nilale hapa kwangu kwa hii carpet kuja. Nataka kulala mahali pazuri sana eh. Ukiangalia hata nikilala hapa hakuna kusumbuana na watu. Kitu ya kwanza ukilala unatoa tu viatu eh. Rusha tu viatu ziende. Nataka kulala mahali pazuri eh. Unajifunika tu na unalala, hakuna kusumbuana. Hewa ni safi, view iko kila mahali tu eh. Unalala na mimi nisipigiwe simu kozi nimelala. Sasa nasikia tu hewa ni safi na ni Ukambani. Ukambani wapi? Tuko Machakos County. Kama unataka kufanyiwa modding safi, tafuta Prezzo Logistic Mouldings. Jamaa anafanya kazi mzuri sana pale YouTube, najiita Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. Bado niko pale Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings. Nikilala kuna shida. We ushaienda, ushaitembea kule Kitengela, ushaitembea Syokimau, ushaitembea kule Kiambu Road, unaenda tu unapata wazee wanalalanga tu kwa nyasi pale kando ya nini, kando ya barabara mahali kumepandwa nyasi tu, unaona wamelala. Lakini yangu sio huko wanalalanga huko, wakilala huko wataamuka waanze kujikuna. Hii yangu huwezi jikuna, nyasi safi mm? Nyasi yenye inatumia maji ya mvua, yani fresh water. Hii inatumia fresh water, si hard water, ndio unaona imetoka hivyo. Nikilala kuna shida. Ndoto ni ile, unajua ukilala, ukilalia mattress mzuri, ndoto unajua inakujanga ni gani? Wale hawajaoa ndio mnajuanga hizo ndoto. Lakini nikilalia nyasi kama hii, mimi si ati naanza kuota ndoto mambo na wanawake, hapana. Naota ndoto mzuri ya ile, naota ndoto yani inasema pesa ndio kila kitu na bidii ni mali. Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Aya, wa oga. So nalala tu mahali pazuri, huku ni Ukambani, na mlete kazi tuwafanyie. So hata nikilala hapa sisumbuani na mtu, hakuna kanjo inakuja hapa. Ndio hiyo kazi, mimi kazi ya garden mimi ndio nimejifanyia peke yangu. Na nyasi nilikuwa nanunua pale Runda, maua nilikuwa nanunua Runda, kuna maua zingine nilikuwa natoa Karen. So na nyasi yangu ni Arabic eh, nyasi mzuri, hata ukilalia uwezi jikuna eh. Hii hata usiku kozi sijamaliza nyumba yangu pale, mimi usiku itakuwa nakuja nalala hapa pale Kitengela, kozi tuko January, mkinifungia tu nyumba kozi sijalipa rent, nikikuja hapa hakuna mtu ataniuliza kitu, nitakuwa nalala vizuri, naamuka tu vizuri, usingizi ni ule ule.